Kwa ushindi bwana.
Tashukuru bwana.
Nini mafanikio ambayo ameyapata mwalimu wenu leo kwa kikosi hiki hapa mmeshinda goli moja ambalo mfungwa Molinga?
Tunashukuru mzuri kwa mzuri, licha ya Mtibwa kwa wazuri zaidi kwenye safu ya ulinzi, lakini tumekosa kosa moja lilolipata tufunga goli.
Mchezaji gani wewe kwa Yanga akicheza anakupa furaha kabisa, hata nyumbani ukienda kwa mke wako unasimulia leo nimetazama mpira wa Yanga?
Mimi bwana Fabregas Nyonzima, Haruna Niyonzima Fabregas ndo ananifurahisha sana mchezaji. Kaingia juzi kwenye timu lakini anaonekana unavyomuona.
Kwa mfano leo angefunga goli ungempa zawadi gani?
Kiukweli sina cha kumpa, lakini ningefurahi zaidi katika roho yangu.
Asante sana blaza.
Asante sana. Mimi ni Ahmadi Yanga, Kigamboni, Dar es Salaam. Shabiki namba 1.
Ya, shukrani. Kelele mtaani kati ya Chama ambaye anacheza timu ya Simba na Morrison. Wewe nini maoni yako? Unasema kwa mwingine anasema Chama mzuri, mwingine anasema Morrison mzuri. Sasa nini maoni yako kama ukiwa mshabiki wa timu ya Yanga?
Mimi nafikiri nisifie Chama kwa sababu sina nafasi ya kusifia Chama mwingine. Huyo mwingine. Kwa niseme kwamba siwezi kamwe nikakaa nikamsifia Chama. Ila tu Chama akibadilika na kuiacha timu ya Simba na kuingia Yanga kwa namna moja au nyingine nitamsifia vile kwa nafasi yake.
Asante baba. Bernard akachukua gumzo sana mtaani na leo tunaona kwamba kidogo amechepuka. Wewe unamwambiaje Said Morrison?
Zile ni mbwembwe. Sisi tunachotaka magoli. Mbwembwe la tunaipenda, lakini kwanza magoli.
Sasa unamwambiaje sasa?
Mtibwa leo alimkaba sana. Waliweza kumudu kumkaba. Ila naamini mechi ijayo atakuwa anaona wapi alikosea, wapi ataweza kufanya vizuri.
Asante sana blaza.
Nashukuru.
Anapangwa na TFF wao na FIFA anapitisha kwamba huyu hao refari wachezeshe mechi za kimataifa na mechi za ligi kuu. Kwa nini unasema TFF zaidi usiwasema wale marefa wenyewe? Kwa nini unasema TFF sasa?
Wewe mwenyewe umeshuhudia mambo ya kipumbavu ambayo yalikuwa yanafanyika ndani humo, umenielewa? Yaani makosa yote yalikuwa upande wa Yanga.
Na mtazamaji wa Bantu TV, kama unaona hapo, unaona washabiki hao wanazidi kupukutika katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam, na tukutane wakati mwingine.